Na yule pale gatekeeper aridhike, akuhoji, haya nenda, si ndio kawaida? Lakini wewe kwa nafasi yako utafika pale ujieleze? Bado upo kule, geti linafanya nini? Linafunguliwa. Bado upo huko, hujafika getini, geti linafunguliwa. Nani? Fulani yule. Unafunguliwa geti, unaingia na saluti zinapigwa. Sasa siku zote malaika walimzoea Jibril kwa nafasi yake, sababu ndio alikuwa malaika mkuu wa malaika wote. Alikuwa anashuka na anapanda bila fanya nini? Bila kuulizwa. Lakini siku hiyo kwa kuwa aliambiwa anakuja mtume, hawakumwamini yoyote, mpaka alifika akagonga na anamuuliza, wewe ni nani? Ana Jibril. Mimi ni Jibril. Hebu fikiria kitu kama hicho.
ومن معك؟
Man anta, wewe ni nani? Ana Jibril. Wewe kiongozi mkubwa unajieleza kwa nani? Kwa unayemuongoza, mimi ni fulani, na wanakujua na sauti lako wanalijua. Lakini Jibrilu aliulizwa, man anta, wewe ni nani? Ana Jibril, mimi ni Jibril. Wa man maaka, na uko pamoja na nani? Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Uko na Muhammad ndio. Wanamuuliza, awaqad ursila ilaihi, je, tayari amekushapewa utume na kupewa ujumbe wa kuja huku? Naam, ndio. Ndio mlango wa mbingu unafanya nini? Unafunguliwa, anaingia. Sasa wewe unasema mimi na mtume ni kitu kimoja. Hata kwenye basi tu ukiingia watu hawakuinuki kwa kiti. Sawa? Hakuna cha uzee, hakuna cha umaarufu. Mtu kalipa tiketi na kwenda Mwanza, na wewe umekata tiketi unakwenda Mwanza na ushehe wako na unani wako, watakuangalia kama vile hawakujui. Sasa angalieni huyu mpenzi wa Mungu, unasema leo hii hastahili kufanyiwa haya anayofanyiwa. Tuachane na hayo mambo. Mitume wote huko walikaa safu, wakampokea, wakamuombea dua, wakamsifia, wakampa kila kitu. Siku anakufa sasa, maana anasema sisi hatuna ile kama wenzetu Pasaka na Krismasi kwa madai yao. Sisi tarehe na siku na mwezi aliozaliwa mtume ndio tarehe na siku na mwezi aliyokufa nani? Mtume. Kwa hiyo hatuna siku ya maombolezo. Hii tuna furaha tu kwa sababu annabiyu hayyun, mtume bado yu hai fi kulubina, katika nyoyo za nani? Za waumini. Mtume yuko hai. Siku anakufa yupo ndani kwake chumbani na mwanaye Bibi Fatma. Israeli anafika mlangoni kwa mtume, anafika anabisha nini? Hodi. Hodi, hodi, hodi. Mtume kasikia, akamwambia Bi Fatma, nenda ukamwangalia aliyopo mlangoni ni nani. Na yeye yupo huko mlangoni anasema, assalamu alayka ahla dari nubuwa wa madini risala aadkhul. Anaomba idhni aingie. Bi Fatma anakwenda mlangoni, anafungua mlango, akakutana na mtu kabla hajamchanganya vizuri, tayari mpaka vinywelea vyote vya mwilini vifanya nini? Vimesimama, mwili mzima ukasisimka. Mwili mzima ukasisimka. Akaanza kutokwa na jasho, anatetemeka. Karudisha mlango mbio mpaka kwa babake. Vipi? Nani alikuwa anagonga mlango? Unamfahamu huyo? Baba, mimi simjui. Akamwambia, wewe basi sikiliza, kabla hujamfungulia huyo ndio hadhimu ladhat, mwenye kukata ladha za watu wote duniani, lakini anayewafanya kina mama kuwa wanani? Wajane, ndio huyo. Anayewapa sifa watoto kuwa nani? Mayatima, ndio huyo. Anayemtenganisha mtu na kipenzi chake ndio huyo. Kamruhusu aingie. Umewahi kupata taarifa aliwahi kwenda kugonga nyumbani kwa nani ili atoe roho yake? Anaingia ndani kwa mtume ana kwa ana, mtume anamuuliza, ajita zaira am qabidha, umekuja kunitembelea baada ya kusikia ninaumwa au qabidhan, au umekuja kunikabidhi roho? Anasema jitu zairan wa qabidan in adhanta li, jitu zairan wa qabidan in adhanta li, nimekuja kukutembelea lakini pia kukutoa roho.
Hili la kukutoa roho, in adhanta li, kama utaridhia mimi nitakutoa roho. Nani kahiarishwa katika kufa kwake? Ni nani mmewahi kusikia amehiarishwa katika kufa kwake?
Sallu ala nabii.
Lakini Malakul Mauti anajibu hivyo kumwambia Mtume, nimekuja kukutembelea, lakini pamoja na kutoa roho kama utaridhia. Maana kama Mtume asingeridhia, ilikuwa Israeli afanye nini? Arudi. Lakini anamuuliza, mbona simuoni Jibril leo hii, yuko wapi? Mtume anamuuliza nani? Israeli, mbona simuoni Jibril leo, yuko wapi? Jibu lake ni kwamba Jibril kuanza safari muda mrefu kuja, lakini safu ya malaika iliyopangana kumpa tazia ya kifo chako, malaika wamekuwa ni wengi, kila mmoja na anafanya nini? Anampa tazia, kumpa pole nani? Jibril, kwa sababu muda si mrefu roho ya mtume itafanya nini? Na wao watamisi Jibril kwa sababu walikuwa wanamuona kwa route za kuja kwa nani? Kwa mtume. Lakini baada ya mtume kufa atakuja kwa nani huku? Maana sisi tukiwaambia watu, maana amesema mtume akwambia hata huyu nani Hujjatul Islam Ibn Taymiyyah ni nani huyu? Sasa mpaka Jibrilu anafika, mtume anamwambia malaika Jibril kwamba huu ndio umefika wakati wa kwenda kukutana na Mola wangu, na kwa kuwa ndio muda umefika, siwezi kufanya nini? Huwezi kuathirika kufanya hilo la amri ya Mwenyezi Mungu, lakini ninakufa maskini na uacha umma wangu. Mtume anakufa, mimi na wewe na waliotutangulia kama tulikuwepo siku anakufa, unamsikia mtu anazungumzia maskini mke wangu namuacha, maskini watoto wangu, maskini mwanangu ndiye alikuwa anaingia wapi? Chuo kikuu, maskini duka langu, magari yangu. Watu wanakufa wanasikitikia wake zao, watoto zao, mali zao. Mtume pamoja na kwamba Bibi Fatma kipenzi yuko pale, hakumtaja, anasema nini? Ummati, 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 ummati wangu. Mtume analia na umma, na mwanae Fatma yuko pale hakumsikitikia. Bado anasema huyu, wewe huna haki ya kufurahika kuzaliwa kwake. Ni mambo ya ajabu kweli kweli. Tunawaambieni Waislamu kwamba wewe kama hutatambua thamani ya mtume kwako ni ipi, na kama utachukia kwa wanayempenda mtume kumsifia, mbona tunasifia wanawake bwana? Leo hii hapa ningekuwa na amri, ningesema milango ifungwe na kila mmoja awashe simu yake ghafla hapa, awashe simu yake alafu fanye nini? Kuipekua. Tutakuta zipo salama? Simu tutazikuta zipo salama? Maneno ya honey, dear, my love, my sweet, my nini yamejaa kibao. Unamsifu mwanamke au unasifu, mbona wewe unasifiwa na mwanamke wako hukasiriki? Unamsifu mwanamke wako, mbona watu hawakasiriki? Kwa nini ukasirike kusifiwa kwa mtume? Haya ni mambo nini ya ajabu sana. Kwa hiyo ninakuombeni ndugu zanguni, mahala popote mtaposikia Waislamu wamekusanyika kwa ajili ya kumtakia rehema na amani mtume, panga muda wako uende. Ni matukio ambayo hayawezi kujirudia katika maisha yako. Hudhuria mahala pale ambapo Mungu na mtume wanashuhudia. Umeshuhudia na umehudhuria kwenye vitu vingi ambavyo visivyokuwa na maana yoyote. Hiyo ndio hotuba yetu ya leo na ndio waadhi wetu wa leo. Kwa kumalizia ni kwamba siku ya Jumapili, kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu, Waislamu na waumini wa mtaa Mufti Issa Shaaban Simba tutakusanyika hapo Masjid Rahmani Ukongoji. Lengo na madhumuni pamoja na kupeleka fedha za maendeleo ya harakati za dini katika mtaa wetu, lakini ndani yake Kuna salatu ala nabii sallallahu alaihi wasallam. Tunakukaribisheni sana, tuhudhurie pale, tumswalie Mtume, kuna thawabu, kushuhudia kheri kuna thawabu, hata kama usitoe, lakini kuna mawaidha mbalimbali yanapatikana pale, huwezi kutoka patupu. Na kualikeni siku ya Jumapili salatu al-asri tunaswalia pale. Baada ya asri harakati za maulidi na mawaidha na kukabidhi fedha zinafanyika pale. Kwa hiyo kina baba, kina mama, tushiriki katika kheri hiyo.